Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Bwana Sultan Mitimingi, ni mtabibu wa tiba asili na dua. Leo nataka niwape ndugu zangu somo la jinsi gani unaweza kujitibu we mwenyewe kwa kupitia mitishamba. Hii mitishamba tukae na kujua ni aileta Mwenyezi Mungu, sisi wa Mwenyezi Mungu, mitishamba Mwenyezi Mungu, majini kayaumba kwa moto, sisi kwa katuumba kwa udongo, na mimea kaiumba Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo leo katika somo hili ninataka, nimeona niwe nawapa faida ndugu zangu kila siku mida ya saa 2:30 na kuendelea, kwa kadri ya Mwenyezi Mungu atakapokuwa kanijalia. Mimi ni Sultan mtabibu Mitimingi, ni bingwa wa tiba asili na dua. Ninaanza kutoa somo kama ifuatayo. Nitakuwa na sehemu ya kwanza mpaka mwendelezo mpaka sehemu ya 14. Kwa hiyo nitakuwa na sehemu ya kwanza mpaka sehemu ya 14. Kwa wale wanaonifahamu Dr. Sultan Mitimingi wananifahamu na wananielewa vizuri kazi zangu. Kwa wale wanaosumbuliwa na maradhi mbalimbali, maana tunakuwa watu tuna maradhi mengi, watu tunakuwa tuna maradhi mengi, maradhi yanakaa yanatusumbua, na kati Mwenyezi Mungu ametuletea udongo, ametupa mimea, Ametupa mimea. Watu wameshahangaika huku na kule. Ndugu yangu, kama wewe ulishahangaika huku na kule, unasumbuliwa na chuma ulete, Chuma ulete wewe inakusumbua kwa kweli. Kama wewe unasumbuliwa na chuma ulete, hujui tatizo, umeshahangaika kwa wataalamu, umehangaika, umeenda umefanyiwa maombi, ndugu zangu, kuna kule umefanyiwa dua, naam, kuna dua, kuna matatizo mengine hayaji kwa dua tu, bali na tiba. Matatizo mengine hayaji na dua, bali na tiba. Nataka nitoe kisa kimoja, maana mpaka kusema hivyo, kuna mtume alimwambiaga sahaba, alikuwa anaumwa kichwa, akabidi amwambie mtume, mimi naumwa kichwa, naomba niombe. Akamwambia chukua kakajani, hebu tafuna. Akabidi ashangae, chukua kakajani, hebu nitafune. Basi akabidi atafuna. Alipotafuna, mtume akamuuliza yule sahaba kwamba sahaba, mimi kichwa kimeshapoa. Kwa hiyo ndo pale naporudi kwa kusema kuna matatizo mengine ni bali matatizo ni kwa dua na tiba tu. Dua na tiba tu. Na mimi kwa kadri Mwenyezi Mungu amenijalia, na nitaendelea kutoa elimu mwenye kuweza kujitibu hapo nyumbani, basi uweze kujitibu. Maana maradhi yanatusumbua, maradhi yanatupa shida, watu tunaumwa miguu, watu tunaumwa migongo, watu tunaamka asubuhi tunasikia vichomi, watu tumeshida zimetujaa. Basi tumtegemee Mwenyezi Mungu, maana yeye ndo kaiumba hiyo mimea, na mimi na amenijalia kupata elimu ya kujua mimea ni jinsi gani ya kujitibu, ni jinsi gani ya kujitibu. Naam. Kwa hiyo leo kwa kadri ya Mwenyezi Mungu amenijalia, nimeamua kufungua elimu hii ama darasa hili la kuweza kuwajuza ndugu zangu, tuweze kujitibu hapo tulipo. Kama ni katika mabiashara, biashara zetu hazitoki, kama ni maradhi hapa na pale, kama unasumbuliwa na mashetani, basi utajua. Tuwe pamoja, tuwe mnafuatilia vipindi vyangu katika Bongo News. Basi katika chaneli ya Bongo News moja kwa moja mtaweza kupata elimu kubwa, mtapata faida kubwa, na mimi nahitaji kuwapa faida kubwa kwa kadri Mwenyezi Mungu atapokuwa kanijalia, atapokuwa kaniamsha mzima, nitakuwa salama salimini, na namuomba yeye hichi nilicho nacho alichonijalia, basi na wenzangu muweze kukipata elimu hii, muweze kuipata pale pale mlipo, mwe mkiwa popote, mkiwa Tanzania, mwene katika nchi za mbali, basi mimi nitakuwa pamoja na kuwapa elimu, nitakuwa nawapa elimu. Kwa hiyo ndugu zangu, ninaanza leo na nimesema nitakuwa na sehemu ya kwanza mpaka sehemu ya 14. Nitakuwa na mwendelezo sehemu ya kwanza mpaka sehemu ya 14 kwa somo hili. Na ila Hapo bado kuna vipindi vingine vitakuwepo, sio hili nimeanzisha saa hizi mida ya 2:30 kwa hili somo, ila kuna vipindi vingi vingi vitakuwepo kwa hizi siku zote ambazo sehemu ya kwanza mpaka sehemu ya 14. Basi kuna masaa yatakuwa tena, mtakuwa tena na vipindi na elimu nyingine. Kuna elimu ya ndoto, kuna elimu ya njozi. Kuna wewe unaota njozi, unaota unakimbizwa na wanyama, maana yake ni nini? Wewe unaota unaongea na mama yako mzazi ama mama mkwe wako, maana yake ni nini? Wewe unaota unadumbukia katika visima, maana yake ni nini? Unataka kuelewa kwamba wewe unaota uko polini, maana yake ni nini? Wewe unakimbizwa na wanyama, maana yake nini? Na umeota wakati gani? Na umeota wakati gani? Wewe unaota unachimba dhahabu ama unashika hela, maana yake ni nini? Wewe unaota unataka kujua, wewe unaota unaswali huko katika ibada, maana yake ni nini? Wewe unaota unadhika ama unaona watu wanazika, maana yake ni nini? Hivyo vyote utaendelea kuvipata hapa. Kwa hiyo ndugu zangu, tuwe pamoja. Sasa naingia kwenye mada sahihi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Naingia kwenye mada ambayo mada sehemu ya kwanza. Bismillah. Naam. Naingia sehemu ya kwanza ya mada niliyokusudia kuwapa ndugu zangu, ama elimu kuwapa kwa wale ambao mtakuwa tuko pamoja moja kwa moja na kuniweza kunifuatilia katika masomo yangu. Naanza moja kwa moja. Ni jinsi gani kutoa nuksi ama mikosi katika mwili ama uchawi. Nuksi ama mikosi katika mwili ama uchawi ama usuda. Yaani wewe ushahusuduliwa, wewe unafuatiliwa na wachawi, unafuatiliwa na wawanga. Unataka kujua ni jinsi gani ili uweze, unataka kujua ni jinsi gani ili uweze kujitibu. Naomba tuwe pamoja. Kwa hiyo mada ni hii ambayo tupo nayo pamoja. Mada ni jinsi gani uweze kuzuia ama kujikinga ama kutoa usuda ama uchawi. Kwanza kabisa utatafuta vitu vifuatavyo. Kama we ndugu zangu upo labda katika nchi hivi vitu havipatikani, uwe Marekani, uwe Uingereza, uwe Dubai, uwe Omani, uwe Katari, uwe Saudi Arabia, uwe Uingereza huko, Urusi, Ujerumani, kuna vitu ambavyo nitavitaja hapa hauna, ambavyo unavihitaji ukivipata vitakuwa hivi. Nitatoa mada ya kwanza, na lakini hivi vitu nitavyokutajia vina siri nzito, na ukivifanya kwa kutia nia nafanya hili jambo, basi ndugu yangu utaona maajabu katika mambo yako mbalimbali. Kwa hiyo tuwe pamoja. Nimeanza kusema ni jinsi ya kutoa mikosi na uchawi, jinsi ya kutoa mikosi na uchawi. Wewe ndugu yangu unataka kujua jinsi gani ya kutoa mikosi na uchawi katika mwili. Sasa tega masikio uweze kunisikiliza vizuri. Utatafuta majani ya mbaazi, utatafuta majani ya mbaazi, unatakiwa nayo, utafute majani ya mbaazi 28. Majani ya mbaazi uchome majani ya mbaazi 28. Hiyo ya kwanza. Kwanza kabisa unapoenda kuyachuma yale majani ya mbaazi, basi ndugu yangu, kama huwezi useme bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim mara 150. Unapoanza ile jani la kwanza kulishika katika mti ule wa mbaazi, basi sema bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim mara 150. Basi hapo utamaliza kuchuma majani 28. Baada ya kumaliza kuchuma majani 28, kisha hayo majani ya bebe, na hayo majani ya bebe, na hayo majani yawe 28 yakiwa hayo majani 28, hayo majani 28 yakiwa Hayo majani 28 yakiwa umeyachuma 28 kwa kuzunguluka ule mti wa mbaazi, tuelewane, yakiwa majani 28 umeyachuma kwa kuzunguruka ule mti wa mbaazi. Pili kabisa,
Muri politike z'abantu badashyira hamwe.
majani ya mwosha fedha. Unatakiwa upate majani ya mwosha fedha, mwosha fedha. Yale majani ya mwosha fedha. Haya majani ya mwosha fedha unatakiwa uwe nayo majani 28. Uwe nayo majani 28. Na penyewe kama unamuona ule mti mwasha fedha, basi useme na nyewe unapoanza bismillahi rahmani rahim, bismillahi rahmani rahim. Ndugu yangu, kama huwezi, tafuta mtu anaoweza kusema bismillahi rahmani rahim, akuchumie bismillahi rahmani rahim, bismillahi rahmani rahim mara mpaka utapomaliza kuchuma mara 120 na mara 150, mara 150 utaweza kufanya vitu ambavyo. Pili, hiyo ya pili. Tatu, majani ya mkalatusi. Wakati unaanza kuyachuma majani ya mkalatusi hayo, sema bismillahi rahmani rahim, bismillahi rahmani rahim mara 150. Hivyo hivyo majani 28. Tatu, tachukua jivu la jalalani, jivu la jalalani, jivu la jalalani, jivu la jalalani tunalijua. Wewe umepika labda, ndugu yangu, mtu kapika kaenda kumwaga majivu katika jalala yale, yani moto umewaka ule mkaa umeenda kumwaga kule jalalani, basi kachukua yale majivu. Wakati unaenda kuchukua yale majivu utasema ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif mara 100. Wakati unaenda ukachukua yale majani, majivu katika jalala kwa pamoja. Tatu, nne, tafuta habatnux. Tatu, tafuta habatnuksi. Nne, yo nne, hiyo ni tano. Utaitafuta habatnuksi ya tano. Tano, tafuta habatnuksi ambayo utakuwa nayo. Ukishaipata, tafuta chumvi ya mawe, tafuta chumvi ya mawe, chumvi ya mawe kanunue, kama kununua, kama kuna sehemu yanaweza kutoka,
Kwiteranya kandi witeranyiriza ubusa mugani bikaba umuntu
Kama kuna sehemu yanaweza kutoka, ndugu zangu, hiyo chumvi ya mawe basi kwa uwezo wa Allah, ama kuna sehemu unaenda kununua dukani, basi unaweza ukaenda kununua hiyo chumvi ya mawe.
biraganira abantu bonyine bakitiranya no imbaraga kandi n'abayobozi. Kuko hari imyaka yose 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 yanga guterana na FPR,
Hiyo ni ya mwisho. Nimesema vitu vifuatavyo, vitu viko sita, vitu viko sita ambavyo vinahitajika uvitafute.
guterana n'abafereni, bararwana bakamugambanira, baragambanira wa wundi bakorera rwose Kayumba ntawe
Ndugu zangu, kuna kitu kimoja ambacho ni tunashindwa kufahamu.
bakoreraga yemereza ko bakoreraga kuko ntiwavuga yuko ari wawe ari
Hivi vitu nimevitaja ni vitu muhimu sana, ni vitu muhimu sana ambavyo vinaweza kukufanya wewe ukafanyikiwa ama ukapata mafanikio makubwa katika mambo yako, ama ukajikinga na mahasidi na mahusda.
bamurangiza kandi bamurangiza muri FPR bamurangiza mwihorere kugira ngo bazajye babareba abantu ariko ubundi ni ababo.
Umeona? Hiyo baada ya kupata hivyo vitu, hiyo tayari inakuwa ni dawa. Hiyo tayari inakuwa ni dawa.
Byinshi rero FPR yakoraga yagize ati
Dawa, dawa, dawa. Dawa lakini dawa ambayo ni mjarabu, dawa ni makini sana.
byinshi.
Ndugu zangu, kama hauna ama una uwezo wa kuipata, ni bora utafute mtu ambaye anayo, ameshaitengeneza kwa ufasaha. Kama nilivyosema, nimefundisha kila kitu na nimekueleza kila kitu kwa hili elimu kubwa. Ili ukishapata hiyo dawa, kuna mawili ukishaitengeneza. Kwanza utazuia mchawi asiweze kugusa nyumbani kwako. Pili, unaweza ukaitengeneza ukaweka mchawi asiweze kugusa katika nyumba kwako. Pili, ukatumia ile dawa katika nuksi, mikosi, vitu mabalaa, Kwamba kuna uchawi ulikuwepo mwilini kwako ulishafanyiwa, basi unatoka ule uchawi, ule uchawi unatoka. Tuelewane kwamba ule uchawi unatoka. Ni jinsi gani ya kuitumia? Ukishapata hivyo vitu vyote umeandaa, utavisaga pamoja. Ukishavisaga pamoja hivyo vitu
Ibyo bintu byarananiranaga.
Ukishavisaga pamoja, kwa uwezo wa Allah umeshakujalia, umevipata na umefata
Kandi za Kagame, za Kayumba za Kagame,
mtiririko wa hivyo vitu nilivyoelekeza.
ba Ntuza, bose bakagenda banyuza ahangaha zawe iriya nkingi mu nabonye areba cyane amaboko yarabireba baba igihe cyarageze inshuro zabaga
Uanze na nini kuchuma, useme nini, utamke nini, makusudio yale nilichoyasema mpaka kile kitu cha mwisho, mpaka kile kitu cha mwisho. Basi hapo ulipo kwa kweli, hapo ulipo Mwenyezi Mungu atakufanyia maajabu.
Kayumba yarahunze, twese yatangiye Kongo yiruka ari i Bugande yariruka niyo mpamvu Abanyarwanda bari bakwiye mutambwiye
Utaweza kudhibiti mchawi, utaweza kudhibiti mtu ambaye amekutia nuksi, yani nuksi uliokuwa nayo, yani hata kama ulipataga bado mtoto, umehangaika, mambo yako hayafunguki, mambo yako hayaendi, mambo yako wewe kwa kweli hayafanyikiwi, kila jambo unaolifanya basi mambo yako hayafanyikiwi.
n'abo bantu banjye baririmbye kugira ngo barebe Kayumba arareba
Wewe umeshazunguruka kwa wataalamu hapa na kule, lakini mafanikio bado hujayapata.
none usanga akantu ngo ashaka kugareba cyangwa
Tumia hii dawa, tumia hiyo dawa niliyokuelekeza, tumia hichi ninachokuambia saa hizi, unipe mnafu majibu.
ugatangira gukora bakubwiye ngo nanjye wasohokeye gukorera ahandi ukaba
Ila ndugu zangu, kwa wale niliowatibia walishapita kwangu na wakatibiwa, ni mashahidi, ni mashahidi hapa leo duniani mpaka kesho kwa Mungu kwamba wamefanikiwa vipi kwa matibabu yangu.
ahangaha
Na nataka kusema wewe ukishaweza kuitengeneza dawa popote ulipo, ukaitumia, ukaona faida yake, usisite kunipigia simu kwa namba zangu ambazo ziko hapo au WhatsApp ama kuni WhatsApp napatikana namba za akaunti zote mbili hizo namba, usije
n'abantu bagiye gukorera mu bagiye bagiye niko bageze n'abandi bose Abanyarwanda igihugu cyanjye
ukasita kunipigia kunipa shukrani, kwa sababu nimekupa elimu kubwa. Wangapi wanatoa elimu kwa wenzio, lakini mimi sitaki kufa na kitu ambacho kanijalia Mwenyezi Mungu kuwapa ndugu zangu muweze kujitibu. Kama huwezi usije ukaharibu, kama huwezi usije ukaharibu dawa. Ni bora utafute mtu ambaye anaweza kukutengenezea hivyo vitu, na asikutengenezee kijanja kijanja, asikutengenezee kijanja kijanja. Naomba tuelewane, asije akakutengenezea kijanja kijanja.
Nibo barimo kuza bakomeye bagomba kuza.
Mwambie kama unaweza tengeneza mwenyewe, yani utengeneze kwa ubora ule niliokuelekeza, na kama huwezi ni bora nipigie simu. Una matatizo hayo, nimesema wewe una nuksi balaa, na mfano unaenda kutafuta kazi, kazi upati, na vyeti unavyo, umeenda kufanya biashara, biashara unafanya, mwisho unaamua huu ni faida, yani umeamua kufunga sasa biashara yako. Yani kwamba biashara yako imekuwa ngumu, imekuwa ngumu, umeenda kuamua sasa ukafunge ile biashara kwa sababu mambo hujui ni nini kinachokusababisha. Umepewa mtaji na mtu, mtaji umefilisika, na kati mtaji wenyewe umeungaunga, yani umekopa, una madeni, Madeni kila pande, yani ukizunguka huku kuna madeni. Hiyo dawa inatoa. Ukishaipata hiyo dawa unayo mkononi, nipigie simu nikuelekeze jinsi ya matumizi ili uweze kuepuka na haya matatizo, ndugu zangu, uweze kuepuka na haya matatizo. Hiyo ndugu yangu, wewe umeenda kutafuta mchumba, mchumba upati, unategemea kama ni mama au dada, unategemea huyu atakuoa. Nuksi ulionalo balaa, huyo mchumba hakuoi. Hakuoi kabisa, ni anaishia kukuchezea na kukuacha. Hiyo ndo dawa yake niliyokutajia sahihi. Hiyo ndo dawa yake niliyokutajia sahihi. Utanipa majibu wewe, tafuta hivyo vitu nilivyokuambia, kisha jitibu mwenyewe hapo ulipo. Tumia dawa za hizo nilizokuambia kwa faida kubwa niliyokupa ndugu zangu. Nimewapa faida kubwa, najua hamtaamini wala kunistajabu, ila ukishatumia ama watu niliowapa waliokuja wakachukua kwangu dawa hiyo niliyotengeneza nikawapa, basi wote wameona mafanikio, kwamba ile minuksi, mikosi, migogoro, kuchukiwa na watu, kuzomewa na watu, kuomba jambo, hata kuomba fedha mtu ukopeshwe, basi umenyimwa. Leo umekuwa na rafiki mara mmegombana, iwe rafiki wa kimapenzi ama rafiki wa kawaida mmegombana, nyota yako huielewi, Una maudhaudha kibao ya kishirikina, yani unalala unaota unakimbizwa na wanyama wakali, unalala unaota umejifunika manguo meusi, unalala umeota Unalala unaota unaweweseka, unagombana, Basi hizo zote, hiyo ndo dawa kiboko, hiyo ndo dawa kiboko. Yaani biashara yako ni ngumu, haitoki. Biashara yako umeweka haiwezekani, upo katika kazi, katika maofisi, Wenzio wote wanakuchukia katika ofisi hiyo, basi ujue kabisa hiyo ni nuksi, hiyo ni mkosi ulionao. Nyota yako ujue ni mbaya. Sasa ndugu yangu, nataka nikwambie dawa kiboko ya kufungua nyota, dawa kiboko ya kufungua matatizo yako ni hiyo niliyokuelekeza wewe. Ndugu zangu, kama uko hapo unanisikiliza mimi mtabibu Sultani Mitimingi, mtabibu Sultani Mitimingi, wa tiba asili na dua. Unahitaji uombewe dua, ndugu zangu, wewe uwe mapopote pale, nipigie simu. Nina muda wa siku ya Alhamisi, naombea dua watu wenye malazi, wenye matatizo mbalimbali, maradhi mbalimbali, Naombea dua hapo na mashaka wenzangu. Basi tunakuomba wewe ndugu yetu, kuna hiyo dua ni kukusudia tu jambo kwamba mimi kuna hii dua nahitaji mchele nipeleke, basi wewe utauleta mchele wote, jambo lolote, kitu chochote unachojua, tukiwapa watu wasiojiweza, basi wanaweza kufanyikiwa, wanaweza wakapata chakula wakala. Ndo dua yako tunafanya. Leta hata kilo 2, leta hata kilo 1 kama umejaliwa, una maradhi yako, una shida zako, unaziorozesha shida zako hizo, unatutumia. Kama kuna njia ya simu, basi unatuma angalau hata kashingi 3,000 kama mchele, ili tununue ule mchele au tununue jambo lolote, hata mboga tuwape watu wasiojiweza. Kwa uwezo wa Allah tunakuombea dua, wewe uko ulipo, uwe popote nchi yoyote, basi utaona mambo yako yatakufungukia, mambo yako yatakuwa mepesi. Tuna muda wa kuombea dua siku ya Alhamisi baada ya magharibi, na dua siku ya Alhamisi baada ya magharibi nakuwa na dua rasmi. Dua rasmi naifanya kwa ajili ya watu, mashida zao, mambo yao, malazi mwasonga, matatizo, biashara zao haziendi, wanahitaji kuoa, wanahitaji kuolewa, wanahitaji kufanya vitu vyao vikingu, vitu vizuri, wanahitaji wafungue mabiashara yao, wanahitaji kufungua makampuni yao. Basi unaweza ukatuma sadaka yako unaikusudia yoyote hii sadaka, ili tuweze tunawapa watu wasiojiweza. Unapotuma sadaka ile, tunanunua sadaka, tunanunua kama ni mchele, tunanunua kama ni maharage, tunanunua kama ni mafuta, tunampa mtu asiojiweza, watu wasiojiweza, tunawapa watoto yatima, basi wanaweza kupata hizo. Tunaisomea kwanza kile tulichokileta wewe, kisha ndo tunakigawa. Kwa uwezo wa Allah, kwa idhini ya Allah, watu wanapata majibu na watu wataendelea kujibiwa. Kwa hiyo ndugu yangu, wewe ukiwa mbali, sijui uko nje ya nchi, uko labda Marekani, uko Uingereza, uko Kenya, upo Uganda, upo kwa ndugu zetu huko Rwanda, naam, uko Kongo, Kwa hiyo uko Burundi, unasema mimi mbona niko mbali, nitapataje huduma? Hapana, waweza kunitafuta katika njia ya WhatsApp, waweza kunitafuta njia ya namba zangu zote hizo zina akaunti za WhatsApp. Waweza kunitafuta kwa kunipigia simu, waweza kunitafuta kwa kunitumia SMS. Basi ndugu yangu, popote ulipo, na madua tunafanya kwa mbali, matibabu yanafika. Matibabu yanafika kwa mbali, ni ndani ya siku wiki moja majibu unakuwa umeyapata kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu yangu, mimi nitakuwa na darasa kila siku mida kama hii, nitakuwa na somo. Leo tumeangalia sehemu ya kwanza, nimesema nitakuwa na sehemu mpaka sehemu ya nne, mpaka sehemu ya nne. Kwa hiyo ninakuwa na sehemu ya kwanza na vitu vingi vingi vya kukuletea. Kwa hiyo tuendelee kufuatiliana moja kwa moja, tupate elimu, tujifunze vitu vingi tusivyovijua, tuendelee kuvijua. Kwa ndugu zangu, nataka niishie hapo. Kesho tutaingia mada nyingine na kesho kutwa. Ila ndugu zangu, kuna YouTube, unaweza ukanifuatilia somo langu katika YouTube. Nimeandika Sultani Mitimingi. Unaweza ukanifuatilia kwenye akaunti yangu ya Instagram. Instagram nimeandika Sultani Mitimingi. Unaweza ukanifuatilia kwenye Facebook nimeandika Miti Mingi. Unaweza kwenye peji yangu ya Facebook nimeandika Afya Afya, na unaweza kuangalia peji katika YouTube, Instagram, na kuna vipindi na penyewe vya moja kwa moja katika Instagram. Kuna Nakuwa hewani moja kwa moja. Kuna mambo mengi, kuna elimu kubwa, kuna YouTube na penyewe nimeandika Sultani Mitimingi, na penyewe unaweza ukaingia YouTube ukaangalia, ukasoma, ukapata vitu vingi sana ambavyo unakuwa una subscribe ili kuenda kujua kila elimu au kila jambo unalolifanya utaliona mle. Ni shughuli ipi naifanya kuweza kuwasaidia ndugu zangu, ili tusije tunaangamia kwa kukosa sisi maarifa, lakini maarifa yote ametupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maana yeye ndiyo mtoaji na ndiyo mnyimaji. Kwa hiyo kila mmoja kamtoa kwa kampa kwa kadri alivyompangia. Kwa hiyo ndugu zangu, tutakuwa tuna mada mbalimbali kama nilivyosema, hichi kipindi kitakuwa kila siku tunakirusha, tuko moja kwa moja kuwapa wenzetu, kuelimisha wenzetu wafanye nini waweze kujisaidia. Kwa hiyo wewe ndugu yangu, kama upo nyumbani hapo una maradhi, ni bado pia nina dawa za wenzangu, wazee wenzangu. Naposema wazee wenzangu ama vijana wenzangu ama wakubwa wenzangu, maana hiyo dawa haiwafai watoto, haiwafai watoto. Dawa yenyewe inaitwa mchaka mchaka. Dawa yenyewe inaitwa mchaka mchaka. Hiyo dawa kwa uwezo wa Allah aliyomjalia ninayo hapa, nitawaonesha. Ukipata hiyo ndugu yangu, inakuwa mchaka mchaka, hauwezi kuwa dhaifu, hauwezi kuwa. Kuna dawa nyingi nyingi nyingi, nitawapa masomo ya moja kwa moja special kwa kuwaonesha au kuwapa dawa nini ufanye, inatibu nini, inafanya mambo gani katika mwili wa kibinadamu na kuweza kuwasaidia ndugu zangu. Kwa hiyo ukiwa popote usisite kunipigia, una maradhi, tiba naweza nikafanyia niko Tanzania, lakini wewe ukafanikiwa uko mbali mbali mbali. Na kama hiyo elimu niliyoitoa, hayo masomo niliyotoa ya hiyo miti, kama huwezi kuyachuma majani hayo, kuchimba mizizi hiyo kwa kusema yale majina, ama una ujui uifanyeje, maana kila jambo lina muda wake na saa yake. Kila mmiliki, kuna mmiliki wa kutibu mapenzi, kuna umiliki wa kutibu, unamtibu mtu wa biashara, kuna muda wa kutibu mafanikio, kuna muda wa kutibu fedha gazi kukai katika mikono, kuna muda wa masaa ya kutibu jambo makaza na kaza na kaza, misukosuko. Kwa hiyo unaposema kaza ni kila jambo lina muda wake, jambo lina muda wake. Kwa hiyo usije ukawa unafanya tu mradi umesikia Dr. Sultan Mitimingi, mtabibu wa tiba asili, anadua amesema jambo fulani kwamba hili ni jambo fulani, huu muda wa kufanya jambo fulani, au leo nimeamka Jumamosi, ama leo Jumapili, ama leo Ijumaa nikurupuke niende nikafanye jambo. Na ndio maana walio wengi wanatibu watu. Sisi walio wataalamu wengi tunatibu watu hawajibiwi, mafanikio hawafanyikiwi kwa sababu ya kutofuata muda. Kwa sababu ya kufuata muda, mwisho wa siku tunaitwa waongo, mwisho wa siku tunaitwa matapeli kwa sababu hatufati mida. Kila jambo, ndio maana nikakwambia mwanzoni kabisa, ndugu yangu nakufundisha dawa, lakini useme wakati unaenda kuichuma useme hivi, wakati unaenda kuichuma useme hivi, wakati unaenda kuichimba useme hivi. Nitaielezea hadi mzizi. Leo nimeelezea somo la majani tu. Lazima unapoenda pale ukaseme kuna miti, hadi unapofika miti ukauchimbe mti ili ukuponyeshe. Unatakiwa uende na unga, unatakiwa uende na hela zile za kizamani ukaziweke pale ndio uchimbe. Ukija kuunywa kwa uwezo wa Allah, ni siku hiyo hiyo, siku ya pili yake umepona, ama siku hiyo hiyo umepata kazi, ama siku hiyo hiyo umeolewa, ama siku hiyo umeoa, ama siku hiyo hiyo umefanikiwa, ama siku hiyo hiyo wateja wamejaa katika duka, kwa sababu ya kuchimba kwa masharti ambayo yanatakiwa. Sio mradi umeenda kununua dawa madukani, hujui ile dawa, umeambiwa hii dawa inaponeshaga hivi, umeshasikia inaponeshaga, basi umeenda moja kwa moja na kwenda kufanya hilo jambo. Mwisho wa siku haikuponyeshi, haikuonyeshi jambo lolote, wala upati mishahara yoyote, mafanikio yoyote. Mimi niwatakie jioni njema ama usiku mwema kwa wenzetu ambao wako nje ya nchi. Sasa najua watakuwa mchana, wanaonifahamu katika tiba zangu, naomba tuendelee kufuatiliana ili muweze kupata faida kubwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.